Tunaomba aje tusalimie Sheikh Malik Ambusaidi, na kama nilivyosema ana kipaji na atuonyeshe kipaji chake. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith.
Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-adwaman ala sayyidina wa habibina muallimina wa qudwatina wa murshidina wa qaidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, nimepewa vyeo vikubwa vikubwa. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutia siri katika waja wake. Kwa kweli mimi si shaikh, lakini nayo kalima. Kalima yenyewe inapokuwa ina dalili unaifikisha kwa Waislamu. Na ni mzaliwa wa mkoa wa Shinyanga, Usukumani huko. Lakini alhamdulillah nimeondoka nikiwa ninazungumza Kisukuma uzuri, kisha nikaelekea Arabuni katika asili ya wazee, pia nimekumba Kiarabu cha kila aina, kila lafdhi nimejaribu huku na kule kuokota. Almuhimu katika kuishi na watu najifundisha mengi. Mimi kwanza kabisa ujio wangu hapa nimepata mwaliko kutoka kwa shekhe wetu kipenzi chetu Sheikh Nuruddin Kishki, na mimi nimeshakutana naye Oman, na hii ni mara ya pili. Ama msikiti wa veterinari nilikuwa nikiyafuatilia sana mawaidha na nikipenda sana anavyotarannam shekhe hapa, akiniburudisha sana. Inapendeza kucheka, usikae unanuna nuna, kwa sababu kununa na kuvimba vimba kama umekula limao haipendezi. Kwa Muislamu lazima atabasam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tabassumuka, malizeni hadithi, liwajhi akhika laka sadaqa. Unajua kule kwetu Usukumani tumeishi baina ya Waarabu na Wasukuma. Sasa zile lugha mimi nafikiri mnanifahamu. Ikiwa mtu hanifahamu aniambie hatukufahamu Sheikh, kwa sababu kuna mzee mmoja wa Kiyemen, mzee wa Kiarabu, unajua Wamanga kidogo Kiswahili kiliwapita. Sasa anamfanya kazi wake, anataka kumwambia azime na awashe, bimaana azime taa. Sasa anaambia washa siwashe. Sasa kila akimwambia washa siwashe, yule jamaa anawasha kisha anazima, kisha anamwambia tena washa siwashe, yule bwana anawasha kisha anazima. Akamwambia wewe hafahamu mimi nasema nini? Akamkamata mkono, washa, maana anakusudia acha usiwashe. Sasa kidogo ikiwa hamnifahamu na naambia tu shekhe bwana, hebu stop kidogo, hajaingia bado. Unaona, subhanallah, la ilaha illa Allah. Naam, wa hakadha. Na kadhalika kule kwetu ilikuwa watu kusilimu na kuingia katika dini Allah ilikuwa wanaingia mapema, lakini kama Msukuma unamconvince, unamfahamisha kuhusu Uislamu, anakinai mara moja. Lakini anaweza kuuliza swali, je, uko peponi ugali upo? Sasa naambia si ugali tu, ma tashtahi al-anfus, kuna kila kinachotamaniwa na nafsi ya mwanadamu.